Mapema leo hii kupitia chaneli yetu nilikuletea taarifa kuhusiana na Kajula na Try Again kuachia ngazi Simba. Sasa yametimia. Kajula ametembelea uwanja wa mazoezi wa Simba wa Mo Arena na kuwaaga wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Benchi la ufundi na wachezaji wanajiandaa kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo na Kajula amewatembelea leo hii na kuwaaga. Asubuhi tu nilikuletea taarifa kuhusiana na CEO na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Imani Kajula na Try Again wamekubali kuachia ngazi katika uongozi wa klabu hiyo katika kikao kizito kilichofanyika juzi Jumamosi, huku mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu akigomea ombi la kujiuzulu nafasi hiyo kutokana na timu kufanya vibaya. Mwanadada Barbara Gonzalez ndio anatajwa kuwa kuchukua nafasi ya Try Again, na mtaalamu wa soka kutoka Afrika Kusini anakuja kuchukua nafasi ya Kajula, na Kajula kama unavyomuona ametembelea leo hii kambi ya Simba kwenye uwanja wa Mo Arena. Simba ambao wanajiandaa kwenye dabi ya Kariakoo. Inaelezwa kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula jioni ya leo alitembelea mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Mo Arena kwa ajili ya kuaga. Tayari amefuta utambulisho wake kama CEO katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, na unaweza kupitia katika kurasa zake, hauoni tena utambulisho ukimtambulisha kama CEO wa Simba. Amefuta na leo hii ametembelea kambi ya Simba kwenye uwanja wa Mo Arena, na Simba wenyewe walitoa taarifa kwamba mjumbe wa bodi CP Isa Masudi na mtendaji mkuu Imani Kajula wakisalimiana na kocha Benchika leo jioni walipotembelea mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Mo Arena. Simba wenyewe hawajathibitisha taarifa hii, lakini hizo nakupa ni za ndani kuhusiana na Kajula kuwaaga wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambalo linajiandaa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 20. Simba na Yanga tunasubiria kuona Simba itafanya nini mara baada ya mchezo wa kwanza Simba kufungwa magoli 5-1.